Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi, ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, uweze kujua mengi kuhusu anga, uweze kujua mengi kuhusu majini na tiba za jadi. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Ndugu zangu, kama kawaida yetu huwa tunafanya dua mwanzo wa kipindi na kuomba Mwenyezi Mungu ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape pawa, wape nguvu, salama na amani, afya njema. Mwenyezi Mungu naomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani iendelee kudumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu, leo nimeombwa niseme ama nielezee utambuzi wa kujitambua mtu kama anayo rohani. Nimeombwa nichambue ama nieleze ama nifafanue kama mtu anaye rohani dalili zake ni zipi, ili ajijue kwamba mimi na rohani. Ndiyo swali ambalo nimeombwa nieleze. Sisi tumeelewana vizuri ndugu zangu? Sasa tunaingia katika mada husika. Kujitambua kama wewe una jini aina ya rohani kwenye kichwa chako ama msimamizi wako. Kila nyota ina sultani wake, ina utawala wake. Hicho kitu naomba tuelewe. Kabla sijafahamisheni kwamba kujitambua kwa kila mtu kama kweli una ruhani yuko na wewe ama amekuingia au amekuwa msimamizi wako, basi kwanza tuelewe hapa. Niseme kwamba niwafahamishe kwanza, kila binadamu ana nyota na kila nyota aliyokuwa nayo mwanadamu ina utawala wake, manake ina sultani wake, ina sultani wake. Ukisoma Sarf al-Khabar utakuta nyota inavyoeleza. Ukisoma vitabu vya nani vya nyota vingi vinakueleza kwamba utawala ukoje wa nyota. Umeelewana vizuri eh? Hata ukenda katika Abu Mashar al-Faraki nayo utakuta vitu hivi vinaeleza. Lakini ukenda katika Shamsi Maarifa al-Kubra utakuta hicho nacho ni kitabu utakuta kinaeleza hizi habari. Lakini ukenda katika Imam Adhar kitabu hiki Nuni wa Kaf nacho kinaeleza hizo habari. Ukisoma vizuri utakuta nyota, kila nyota ina sultani wake, ina mtawala wake. Sasa utakuta nyota inatawaliwa na shamsi, inateremkiwa na shamsi. Kuna nyota zinateremkiwa na utardi, kuna nyota zinateremkiwa na kamar, kuna nyota zinateremkiwa na mirhi au marihu. Yote ndio hiyo moja tu. Lakini kuna nyota inateremkiwa na zuhura. Kuteremkiwa ndio pale ukisoma na utakuta manazara, manazara utakuta unaandika tu manazara, inateremkiwa nyota hiyo, utardi, Utardi, Sultan Utardi utakuta ama Kamar ama Merihu ama Zohal, utakuta wameandika, wamepanga pale katika vitabu vya nyota. Lakini sasa nikija katika kujitambua kwamba wewe una ruhani, wewe una jini aina ya ruhani, unajitambuaje? Dalili zake ni zipi? Ni zipi? Kwanza, kujitambua ukiwa na ruhani ndani ya rasi yako ama kichwa chako, basi cha kwanza, ndoto utakazoota sana, utaota ndoto za ibada. Ndoto za ibada. Ndoto za ibada. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndoto za kuota wewe uko katika jangwa ni kitu cha kawaida. Hizo ni dalili katika dalili. Lakini cha tatu, kuota mtu, unaweza kuota mtu binadamu akawa rangi yoyote, akawa Mswahili, akawa Mwarabu, akawa Muhindi, akawa Mzungu, lakini ni binadamu, lakini akawa ana mavazi meupe, ana upanga kakamata mkononi, lakini juu amevaa vilemba sampu mbili, kilemba chekundu na kilemba cheupe. Na maana kilemba chake kina rangi ngapi? Kina rangi mbili, nyekundu na nyeupe. Hizo nazo ni dalili za kujigundua kwamba mimi nina ruhani. Lakini dalili nyingine ni pale unapokuwa umekaa hivi ukafesi kuangalia mbele, una shughuli zako, lakini inachokuja nyuma kwako ukawa na hisia kwamba kuna kitu kipo nyuma yangu kinakuja. Hiyo nayo pia ni dalili katika dalili za kugundua kwamba wewe una nini? Una ruhani. Lakini vile vile kingine kugundua kwamba wewe una ruhani ni ishara ya mambo, ishara ya mambo, ishara ya mambo. Jambo linataka kutokea unalijua. Unaweza ukawa na jambo sasa, hili jambo limetokea, ili mimi niliota ndotoni. Ni ishara ya kugundua kwamba wewe una nini? Una ruhani. Una ruhani. Kwa hiyo dalili hizi ziko nyingi sana, ila kwa sababu tunashindwa kuzitambua kutokana na ilmu nazo hatuna, lakini vile vile tunashindwa kuwaweka sawa wale marhani, maana ruhani wako mweka sawa kwamba kwa matendo yetu yamekuwa machafu, matendo yamekuwa machafu, ndio maana ruhani anakuwa kusogelea na kambali na wewe. Kwa sababu nikwambieni, ruhani ni jini, aina ya jini ambaye yuko msafi, anapenda vitu vizuri, sawa, yeye apendi vitu vichafu. Kwa hiyo ukiona vitu vichafu ruhani hawezi. Mfano ukipenda zinaa, ukipenda mapombe, ukipenda mambo mabaya mabaya, ruhani yeye anachukia, anakaa mbali na wewe, anakutenga. Na ukipenda kula nguruwe vile vile ruhani wako wa kukusaidia huwa anakaa mbali. Lakini hapa naomba nieleweke kidogo. Kuna misemo ya watu wanasema ukila nguruwe ama ukichukua pua ya nguruwe ukaifunga ndani. Kuna rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma, mtu mzima, ameniuliza siku moja, mwalimu, eti ukifunga pua ya nguruwe ndani ama mfupa wa nguruwe jini haingii? Nikacheka, alafu nikamwangalia umri wake, nikamuuliza, kwa nini wewe unayo pua nguruwe? Akasema nayo kwa nyumbani kwangu pua nguruwe. Sasa nisikilizeni, niwafafanulie hapa vizuri. Jini aliyekuwa safi, jini aliyekuwa mzuri hawezi akaja kwako kama kuchafu, na hata malaika pia kama kwako kuchafu awaji malaika wazuri, awaji malaika.
Wanapenda usafi. Sehemu iliyokuwa chafu malaika hawaji. Wanakuja pale mashaitani, sehemu chafu. Sehemu chafu mashaitani wanakuja na wanaingia, wanaogelea kwenye nyumba yako wanavyotaka. Mashaitani wanaingia. Mashaitani wanaingia. Tena wanaingia kwenye nyumba swa. Kwa sababu mashaitani wanapenda vitu vichafu. Mashaitani wanapenda vitu vichafu. Na ndio maana shetani anakuamuru kalewe, anakuamuru kazini, anakuamuru ufanye vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza kuvifanya, ndio wewe utakuwa unafanyaje? Unavifanya. Huyo ndio kazi ya shetani. Na ndio maana unasikia leo baadhi ya wataalamu wanatoa kafara ya binadamu kwa sababu shetani anawashawishi. Huo ni ushetani, sio uganga. Kwa hiyo ukiweka pua ya nguruwe, ukiweka mavi ya nguruwe, ukiweka mkojo wa nguruwe, shetani anaingia kwako, ndio unamkaribisha. Lakini jini mzuri ndio unamfukuza haji kwako, kwa sababu shetani anapenda vitu vichafu. Mishetani inakaa mpaka chooni. Kule chooni tunapoingia kule kuna mashetani, na ndio maana unaambiwa kuingia chooni uingie kwa dua maalum, ili kuwavunja nguvu wale mashetani wawili, kujilinda na wale mashetani wawili wasije wakakupa madhara. Kwa hiyo ukisema yeye kwa nguruwe, kwa sababu nguruwe ni haramu, kwenye vitabu imeandikwa nguruwe ni haramu, basi ukasema nikachukua kwa nguruwe eti nani mcheo nani aingii, jini aingii. Nani kukwambia aingii jini mzuri? Lakini jini wa kishetani ataingia, majini ya maepe ataingia, wanga wataingia wale kucheza kwako kwa huyo kuongoa kwa nguruwe. Kwani mwanga ali nguruwe? Katika dawa za uchawi zinazotengenezwa basi uchanganywa na pua ya nguruwe. Na ndio maana ukaambiwa mchawi ni najisi. Uchawi nini? Ni najisi. Ziko chawi zikitengenezwa uchanganywa na mfupa wa nguruwe, ziko chawi zikitengenezwa uchanganywa na pua ya nguruwe, ziko chawi zikitengenezwa uchanganywa na kwato ya nguruwe, ili uchawi ndio ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo ukimwona mtaalamu anakuambia weka pua nguruwe kwako mchawi haingii, huyo elimu yake ndogo, ufahamu wake mdogo, ajui. Ajui. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo pua ya nguruwe, mfupa wa nguruwe, kwato wa nguruwe, mafuta ya nguruwe hayazuii mchawi kufanya shughuli zake, hayazuii jini wa shetani kuingia kwako. Wataingia tena, ndo unawaita. Lakini nyumba ikiwa na manukato mazuri, nyumba ikiwa vinafanywa vitu vizuri ndani ya nyumba, hata mashetani pia huiogopa. Mashetani wanapenda vitu vichafu, yani ndio umewarahisishia sasa. Ukifanya machafu ndio umewarahisishia. Na ndio maana nikwambieni leo, kwa sababu nikisema naona kama mimi labda nazingua, naongopa, ninayosema hayana ukweli, natoa tu mdomoni mwangu katika akili zenu mnavyofikiri baadhi ya watu. Lakini nikwambieni kitu kimoja hivi, kuna jini kiharusi. Huyu jini anaitwa ni jini maiti. Sawa? Hawa majini sana sana ukaa sana mtu ukumbwa katika jua kali, mida ya jua kali, jua likiwa kali sana, ukikutana naye unaanguka, unapoteza fahamu. Lakini angalia ukiwa mchafu, mfano umelewa pombe ama una janaba, umefanya tendo la ndoa, wewe hujaoga, jini hiyo akikukumba utoki. Utoki. Lazima watu wakakupande. Nikisema kupandwa, kuzikwa, kufukiwa. Tumeelewana vizuri? Utoki. Na ukiona jini huyu amekuingia mwilini, amekuangusha, basi ujue huyu jini kuna uchafu uko nao wewe ndani ya mwili. Lakini kama utakuwa na udhu, ukiwa msafi, jini huyu hawezi kugusa. Anakukimbia mita 100. Majini wachafu wote wanapenda vitu vichafu, lakini majini wasafi wanapenda vitu visafi. Sasa kujigundua kama una rohani, nimetoa dalili, lakini ziko dalili ambazo nataka tuzijue kumuona rohani wako. Ukitaka kumuona rohani wako, Unafanya nini umuone ruhani wako kwa macho? Hili ni somo, inatakiwa mkamate kalamu na daftari muweze kuandika vitu ambavyo nafahamisha kumuona ruhani wako kwa macho. Acheni propaganda, kumuona ruhani wako kwa macho. Na ukiweza kumuona ruhani wako kwa macho, utaona na majini wengine wote utawaona, mpaka majini ya kishetani utawaona. Hii njia ninakupa mimi. Ukifanya, ukiweza kumuona ruhani wako kwa macho, basi na majini wengine na mashetani pia utakuwa unawaona kwa macho. Hata kama kuna majini wa kutengeneza, mtu katengeneza majini yake kayaweka ndani ya koti lake, utawaona majini hao kwa macho. Na ukiweza kumuona ruhani wako, utauona uchawi wa aina yote kwa macho, utauona. Hapa mafundi wenzangu, waganga wenzangu, inatakiwa mkamate peni na karatasi muandike kitu ambacho nasema, alafu mfanye practical, muone namna gani mtaweza kumuona jini kwa macho, muone namna gani na mnaweza mkaona majini wengine kwa macho, lakini muone namna gani jinsi mtaweza kuona hata wachawi pia. Hichi kitu nasema, cha kwanza inatakiwa uwe msafi kwa muda wa siku 40. Cha kwanza inatakiwa uwe msafi kwa muda wa siku 40. Siku 40 hizo usifanye tendo la ndoa. Tumeelewana? Yaani usizini. Siku 40 hizo usiwe mzinifu. Lakini siku 40 hizo usidhulumu watu. Siku 40 hizo jikinge na chembe chembe za mkojo unazokojoa. Siku 40 hizo hakikisha kila unapoenda haja utumie maji. Sasa wengi mnatumia karatasi, mtapataje usafi? Mnaishi kizungu, karatasi, mnaishi kizungu, mtapataje usafi? Kwa hiyo haitakiwi mtumie karatasi, mtumie maji. Mnapokwenda kwa sisi wanaume, mnapokwenda kupata haja ndogo, basi hakikisheni mchuchumae, mpige goti. Mpige goti. Tusipate haja ndogo tukawa tumesimama. Kwa kudhibiti kwanza kudhibiti zile chembe chembe ambazo zinapiga chini zikaruka zikarukia kwenye nguo zako. Inatakiwa nguo zako kwanza ziwe safi. Kwa muda siku 40 unatakiwa uvae nguo zilizokuwa safi. Sawa? Ule chakula kizuri. Ulizike nafsi yako ilizike ndani ya siku 40. Lakini vile vile inatakiwa utafute majani ya mti unaitwa mkomamanga. Majani 7 ya mti mkomamanga utafute. Sawa? Majani mangapi nimesema? 7. Ukishapata majani 7 ya mti wa mkomamanga, utaandika hurufi 7 za khatami ya Suleiman bin Daudi. Ukishaandika hurufi 7 katika hayo majani, utaandika namba ya siku 7, alafu utaandika hurufi 7 za siku. Tumeelewana vizuri eh? Ukishaandika sasa ndio sasa tunaelekeza matumizi. Utatafuta maji safi. Ukishachukua maji safi, utachukua majani 4 utayatia ndani ya maji, lakini matatu utayabaki nayo. Utachukua kitambaa chako utafunga, sawa, kama erizi fulani, alafu utaweka chini ya mto wako, chini ya mto unalalia, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 40. Lakini zoezi hili ukiwa unafanya hapa katikati hapa, kabla hata siku 20 hazijafika, kuna habari utakuwa unazipata za ruhani wako. Kuna habari atasogea karibu kuongea na wewe ndani ya usingizi, ataongea na wewe, ataongea na wewe mpaka sasa atajitokeza live. Lakini yale majani 4 utayatwanga na kuyakamua kuweka katika maji ya kuoga kwa muda wa siku 40. Lakini siku 40 hizo utakiwa mchafu. Siku 40 hizo kula ugali, kula ubwabwa, kula viazi, Kula miogo, kula tambi, unaruhusiwa kula chakula chochote, usile nyama ya nguruwe tu. Sawa? Usile nyama nini? Ya nguruwe, ndio wakati huo utakiwi kula. Lakini utakiwi kuvuta bange kwa siku hizo, utakiwi kunywa pombe kwa siku hizo. Tumeelewana vizuri? Sasa utaziona dalili za ruhani wako, na atakuja ruhani wako akishafika utazungumza naye kwa usingizi, kwa usingizi. Itafika siku sasa utazungumza naye ile kwa ana kwa ana. Hiyo ndio njia ya kumuona ruhani wako. Nadhani tumeelewana eh? Lakini bado kuna vitu vingine vinatakiwa kuvifanya, nitaendeleza katika kipindi kijacho, maana sasa hivi kwa kama season lazima niendeleze, nikwambie cha kufanya baada ya hapo, ili ruhani wako ajitokeze uweze kuongea naye, ili ruhani wako aweze kuongea lugha ambayo wewe unazungumza eh? Aweze kuzungumza lugha ambayo wewe unazungumza. Ufanye nini? Nitakwambia kwenye kipindi kijacho, sawa? Kwa sababu muda si rafiki. Sasa tunakuja leo hapa, nimekamata dawa hii. Dawa mnaona hii dawa ina nguvu ya kuweza kuondoa sukari ndani ya mwili wako. Lakini vile vile kuna hii hapa dawa hii wanatumia wanaume tu, hii hawatumii wanawake. Wale wenye mibamia, wasiokuwa na nguvu za kiume, wale ambao wakifanya tendo la ndoa hawarushi manii, kumradhi, wanatakiwa wapate dawa kama hii. Hii dawa wanapoteka kijiko kimoja wakala, inakwenda katika mishipa ya damu. Kwanza yenyewe inasafisha damu, inasafisha mafuta ndani ya mwili, sawa, yale yaliyoganda katika moyo, aidha katika mishipa ya damu, sawa. Kwa hiyo ukitumia hii mishipa ya damu ukaa sawa na damu yako tembea vizuri, na vile vile dawa hii inapunguza uzito ndani ya mwili, inapunguza uzito ndani ya nini? Ndani ya mwili. Kwa hiyo sasa hata ukifanya tendo la ndoa kama ulikuwa urushi ile mbegu, basi itaruka mbegu, itaruka mbegu kutokana na nguvu ya nini? Ya dawa hii. Lakini vile vile tuna dawa hii. Hii dawa miguu ganzi, kuwaka moto miguu, vitu vinavyotembea mwilini, kuona kizunguzungu, mwenye stroke anatumia dawa hii, nusu kijiko anakoroga katika maji ya uvuguvugu, anakunywa kwa muda wa siku 7, maradhi yake hupoa. Lakini hii kama kuna uchawi wa kulogolezwa, uchawi wa kukanyaga, jini mbaya, hii huondoa maradhi hayo. Lakini vile vile kama umekula madawa ya hospitali mengi sana yamekuletea madhara, basi hata hii pia husaidia. Lakini dawa hii inakwenda mpaka kwenye mfumo wa uzazi, usafisha figo, kupata mkojo vizuri, uponesha kichocho, uponyesha UTI sugu zile, uponyesha fungus za ndani kwenye mirija ya uzazi. Lakini tuna huyu bwana, huyu ndo baba yao huyu. Sijui nielezeje, sijui, lakini ngoja nimwekea akiba, nitakuja kueleza kwenye kipindi kijacho. Muda si rafiki, nitakuja kuielezea dawa hii. Lakini kwa kusema haya niseme nawapenda wote, tuonane kipindi kijacho. Bye bye.